Kwa sasa msanii Harmonize ule mvuto kwa mashabiki wake unaonekana ukipungua, na hii kutokana na jinsi ambavyo game la sasa lilivyo. Ni game ambalo limekuwa ni bandika ni kubandike, yani kwamba ukitoa ngoma mimi naeka ngoma, yani back to back mtu anakuwa na release. So hii imepelekea kuonekana kama huu mwaka 2025 umekuwa ni mwaka ambao sio mafanikio kwa msanii Harmonize, na umeonekana ni mwaka ambao umekuja vibaya kwa msanii Harmonize, na hii ni kutokana na the way ambavyo amekuwa akiachia kazi, lakini mwitikio wa mashabiki umekuwa ni mdogo sana. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, Harmonize yuko wapi? Kitu gani ambacho kimeweza kumpoteza msanii Harmonize? Na kuna kipindi ambacho Harmonize alitawala sana game la Bongo Flava, yani akitoka Diamond basi alikuwa anafuata yeye. Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu ya Top Mastori, basi make sure umesubscribe ili kuweza kupata updates kali zaidi. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba kuna kipindi msanii Harmonize alitawala sana game la Bongo Flava, yani akitoka msanii Diamond basi alikuwa anafuata yeye, ila kwa sasa Harmonize anaonekana kuna namna amepotea ama amepoteza raza fulani hivi. Ukisema utaje wasanii wakali wanaofanya vizuri, basi Harmonize atakuwa msanii wa tano hivi au wa sita, stuff like that. Kwa hiyo ni kama vile Harmonize amepoteza raza fulani hivi. Alikuwa kwanza Diamond, wa pili yeye, and then wanafuata wasanii wengine. Lakini kwa mfano katika hii A-list ambayo mimi ninayo kwa sasa hivi, wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, wa kwanza Diamond, wa pili Mbosso, wa tatu Marioo, wa nne Zuchu, wa tano Rayvanny, wa sita Harmonize, wa saba Alikiba. Hiyo ndo A-list yangu mimi ambayo kwa sasa hivi wasanii ambao wanafanya vizuri ndani ya mwaka 2025. Hakuna single ya Harmonize ama wimbo wa Harmonize ambao umetikisa kiukweli. Umekuwa ni mwaka mbaya sana kwake. Rotation ya ngoma zake mtaani kwenye media, pikipiki, kumbi za starehe, daladala ni ndogo sana, yani kiasi kwamba impression ya watu kusikiliza ngoma zake imepungua sana. Je, unadhani ni kitu gani kimempoteza Harmonize? Sehemu gani anafeli arekebishe ili arudi kwenye ubora wake? Bila kupewa, watu wengi wamekuwa wakijaji sana hii hali, ni kwamba Harmonize bila kupewa shavu na Abigail Chams kwenye Me Too, basi huenda mwaka huu asingesikika kabisa, na huenda ikawa inasikitisha sana kuona kipaji kikubwa kama hiki kinapotea. Lakini pia mimi nimeshangaa sana kuona anaachia ngoma akiwa amemshirikisha Ibra wakati msanii huyo ameondoka vibaya kwenye record label yake. Lakini pia Harmonize ndio ameonekana ameona kwamba ataenda mjini. So hapa kuna stunt ambayo Harmonize aliweza kuitumia na watu wamekuwa wakimjaji sana. Why Harmonize ameweza kufikia kutumia stunt ya kumtumia Ibra, kwa sababu Ibra ni msanii ambaye ameweza kuondoka, lakini pia kwa level ya Ibra Harmonize hakupasa kuweza kutumia stunt yake, bali Ibra alikuwa ana uwezo wa kutumia stunt ya Harmonize, so kwa Harmonize kuweza kutumia stunt ya Ibra. Kwa hiyo kutokana na hadhi ambayo ya Harmonize na Ibra ilivyo, kwa hiyo hivi Harmonize ana hits zaidi ya hii Friendzone. Alishindwa kufuta verse ya Ibra aweke msanii mwingine. Hivi kweli leo hii Harmonize ni wa kumtegemea upepo wa Ibra? Kama nilivyokuambia kwamba sidhani kama Harmonize alijiuliza kwa kuweza kutumia stunt ya kuweza kupita na upepo wa Ibra, kwa sababu ukiangalia Ibra ni msanii ambaye yeye ameweza kumkuza, yeye ndo amemtambulisha katika jamii. Kwa hiyo watu walitegemea kwamba hii Friendzone hata mwenyewe Harmonize angeimba peke yake ingekuwa ni kali sana, kwa sababu ni moja kati ya ngoma nzuri kabisa, mashairi ambayo ameweza kuimba mule. Lakini kilichokuja kusababisha watu wasitamani tena kuipenda hii ngoma ni the way ambavyo Harmonize alijaribu kutumia upepo wa Ibra ili kupita katika njia yake ambayo anaona sahihi kupita. Na of course Harmonize ameannounce kwamba hii Friendzone itakuwa ni single yake ya mwisho kutoa. Kinachofuata ni kwamba anaachia albamu yake, na albamu hii ameipatika jina la 31 album. Sasa kwa hiyo ni kama vile watu wanadhani kwamba Harmonize alikuwa anatumia stunti ama upepo wa Ibra ili kuweza kuwafanya watu wawe attention kuweza kupata albamu yake ambayo yeye amepanga kuachia hivi karibuni. Kwa hiyo Ukija katika upande mwingine ni kweli ukiangalia Harmonize ameachia ngoma tofauti tofauti, Best Couple, ukija hapa ameachia Homecoming, ameachia ngoma tofauti tofauti hapa katikati, lakini mwisho wa siku ngoma zimeonekana za kawaida sana. Licha ya kuonekana kwamba amejaribu kuonyesha uwezo wake, ukali wake katika kutunga mashairi. Yes, somehow kuna ngoma kama Furaha, somehow ngoma ni kali kabisa, lakini bado ile ladha ambayo Harmonize watu wanamjua, Harmonize wanamfahamu, msanii ambaye akikinukisha na kinukisha kweli. Na ukiangalia katika miaka miwili nyuma, 2020 na 23, 24, Harmonize alikuwa ni wa moto kabisa. Ukiweka ngoma hii ya Harmonize basi inakuwa ni kali sana. Harmonize akiachia hii ngoma kali, mwitikio umekuwa mkubwa mpaka ikapelekea kwamba ikaonekana kabisa mfalme wa Bongo Flava si Alikiba tena, bali ni Harmonize. Lakini ukija sasa hivi katika ile A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, Harmonize unamweka nafasi ya 5. Wa kwanza Diamond kama nilivyokuambia na kama inavyojulikana, wa kwanza Diamond, wa pili Mbosso ambaye kwa sasa hivi ana EP yake kali kabisa. Wa kwanza Diamond, wa pili Mbosso, wa tatu Zuchu, moja kati ya wanawake ambao anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo watatu Zuchu, wa nne unakuja kumweka Rayvanny Vanny Boy, anakuja Harmonize, kwa sababu ukiangalia Rayvanny amefanya poa zaidi kuachia ngoma yake hii ya Mama Tetema remix ambayo imefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kutomweka Rayvanny itakuwa ni kama vile unamnyima haki yake. Lakini kwa upande wa Harmonize, kiukweli Harmonize ajitathmini, angalie wapi ambapo wamekosea, wapi ambapo anapaswa kuweza kurekebisha ili kuweza kurudi katika ile piki ambayo watu wamemzoea Harmonize. Lakini pia mimi nadhani pia hata tatizo lipo katika uongozi wake, kwa sababu unajua kama kungekuwa na uongozi sawa ama uongozi mkali, uongozi mkakamavu, basi naamini kabisa Harmonize angerudi katika ile piki yake. Angalia, kuna kipindi ambapo sawa msanii anaporomoka, lakini pia msanii anaweza kurudi katika piki yake, lakini hatuoni Harmonize akirudi katika ile piki yake, kwa sababu tunamwona Harmonize kila itwayo siku anazidi kuweza kushuka katika ile piki yake ambayo tumemzoea. So Harmonize ana uwezo wa kuweza kurudi katika ile piki yake kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu ni msanii ambaye bado ana nafasi, kwa sababu msanii mkali sana, anatunga. Kuna mtu anasema kwamba Harmonize bado ana deni kutengeneza hits kubwa kama ya Single Again. Though kuna hit kubwa kama Kwangwaru, lakini Single Again imepenya kimataifa zaidi. Kwa hiyo Kwangwaru ni hapa hapa East Africa, lakini Single Again imepenya zaidi international. Kwa hiyo Harmonize still bado ana deni la kutengeneza hit song kubwa zaidi ya Single Again kimataifa, so kitaifa, kimataifa.